Ya kuingia kwenye box. Kitu ambacho kinapungua sasa hivi, unaweza ukianza kumhesabia mipira ambayo ananyang'anya kwa wapinzani inashuka. Kwa nini? Kwa sababu ameshaanza kubadilisha ile mentality yake kwamba muda mwingi anavizia ni wakati gani timu itawini mpira na yeye awe kama mtu ambaye anakuja kwa kushtukiza kwenye eneo la kumalizia.
Mentality ya kuzuia kushambulia,
Kwa hiyo hiyo imemfanya kila wakati matukio mengi yanamkuta yeye ndani ya box na huku wapasiaji wakiwepo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Yanga kwa sasa hivi kwa aina ya wachezaji ambao wako nao na viwango ambavyo wanavyo. Kwa hiyo unapotaka kucheza nao hauchezi na mtu mmoja mmoja, unacheza na utaratibu mzima wa Yanga namna ya kucheza. Ukiangalia magoli ambayo yamekuwa yanafungwa ni yale ambao ni kama vile Yanga wanashambuliwa, alafu wao wanatoka wanajibu lile shambulizi.
alafu wakikuja kujibu.
Angalia idadi ya wachezaji ambao wanakimbia kwa nguvu kuelekea kwenye goli la mpinzani. Ni wakati mzuri sana wa Yanga kwa sasa hivi, kama utakuwa umeacha nafasi kubwa baina ya walinzi na goalkeeper.
Na umezungumza jambo ambalo nilikuwa naangalia kwa namna ambavyo EF walikuwa wanataka kupishana na Yanga. Wakiwakosa Yanga, shambulizi la kushtukiza la Yanga linakuwa kali zaidi likiwa na wachezaji wafuatao.
Yeah.
Namzungumzia Stephane Aziz Ki, ndio kahusika kwenye magoli yote.
Yeah.
Kafunga moja, katoa assist mbili. Namzungumzia Aziz Ki ambaye sio tu ana uwezo wa kufunga na kutoa pasi za mwisho, lakini ni moja kati ya wachezaji wabunifu mno katika eneo la mwisho la mpinzani. Ana goli 12. Kwenye kaunta hiyo hiyo yuko Max Nzengeli kama akianza, ana goli 9.
Yeah. Yeah.
Kwenye kaunta hiyo hiyo yuko Mudathir Yahya, ana goli 8. Kwenye kaunta hiyo hiyo anakupiga Yanga yuko Pacome, ana goli 8. Angalia idadi ya wachezaji unaotaja wanne ndio wanakwenda kushambulia wewe. Wewe idadi ya wachezaji wako kama watano au sita wamesogea, wako katika lango la Yanga. Unaweza kaona namna ambavyo unawapa room ya kukuadhibu katika namna yoyote ile wakikushambulia kwa kushtukiza. Speed ya hatari sana. Lakini vivyo hivyo bado hujamzungumzia Yao ambaye naye mara nyingi anabadilika, anakuwa kama winga na ni mzuri kwenye kutoa pasi za mwisho.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu ambayo ina muunganiko mzuri sana. Sio vyema kwa timu ambayo inapenda kuchezea mpira au kukaa na mpira kwenda kupishana na Yanga ambao wao tayari wana muunganiko baina yao na wanapenda kukaa na mpira na wana namna nyingi sana za kushambulia ikiwemo mashambulizi ya kushtukiza.
Yeah.
Kwa EF ukiniuliza mimi, kitendo cha kutaka kucheza na Yanga
Hamasa ndio imewafanya wacheze hivyo.
tubishane, mwenye kisu kikali yale nyama ilikuwa ngumu sana.
Kwa mzigo unaona utakaa utakaa huku bwana, mimi
Ngumu.
Sasa ule unapatikana kwa mipango.
kushambulia.
Yaani
Mipango sikushambulia, nikae golini kwako tu.
wewe pick up unataka ushindane na Fuso.
Bana, ligi hiyo itaendelea kesho tena mchezo mmoja. Mnyama Simba atashuka uwanjani kukipiga na Singida Fountain Gate.